Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabuni, oh, kitabuni, rudi rudi kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Mustafa Muhammadin as-sadiqul amin. Laysa lana al-huda illa bihadha nabiyuna Muhammadun sayyidul qawnaini wa thaqalaini والعريبين من عجب ومن عجم أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, kama mnavyofuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, wale ambao mmesubscribe na wale ambao bado hamjaingia katika chaneli hii, basi ni nafasi yenu kuweza kuingia katika kupata faida hizi, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee matatizo yako na uweze kujua mtihani ambao unao au matatizo ambayo unayo, au labda unakumbana na vitu kama hivi, kuweza kupata suluhu ya jambo lako ambalo limekuwa kwako kwamba mzigo na hujui wapi pa kulipeleka. Basi insha Allah kwa kile ambacho umekihisi katika maongezi yetu kinakufaa kwako, ukatuuliza au ukahitaji msaada wa aina mbalimbali, basi insha Allah hii ni baraka kwako. Lakini vile vile tunaendelea kusisitiza kwamba tulipata matatizo katika chaneli yetu na michango inaendelea, yani michango bado inaendelea kutolewa na watu waendelee kutoa michango na michango inapokelewa, ili mradi tulimalize lile deni baada ya chaneli yetu kuweza kuchukuliwa na watu wa aina mbalimbali ambao sisi hatuwafahamu. Kwa hiyo insha Allah mwenye shilingi 200, mwenye 300, mwenye 400 ni wakati wake kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza. Leo tunakwenda katika ndoto. Na kama tunavyosema, binadamu anapolala usiku lazima atakuwa anapata ibra au anapata almubasharat, anapata bishara au anapata maono au anapata vitu ambavyo mwili umelala, lakini roho inakuwa tayari inacheza na ile ruya na ile ndoto ambayo ameiota. Na katika hizi ndoto kuna mambo mawili ambayo binadamu lazima atambue. Innama yahtaju almubtala ila fi ruya ma yarahu ala qismaini. Binadamu yoyote akiona kalala usiku, basi kuna vitu viwili vitajitokeza: arruya min Allah wa ru'yatu min ash-shaytan. Zitajitokeza ndoto ambazo ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoto njema kama kuswali, mtu anaweza akaota anaswali, akaota anafanya dhikri, akaota yuko Maka na hiji, akaota anatoa sadaka, akaota ni arruya min Allah, zile ndoto nzuri ambazo zinazotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna ndoto arruya min ash-shaytani, lakini kuna ndoto hizi automatic zinatokana na majini au wachawi au watu wabaya, almahsudu biljasami, ambao tayari wamekisha kukusudia katika maisha kukuletea ubaya, kukuletea uadui, kukufanyia hasadi. Sawa, unapofumba jicho lako usiku wakati umelala, tayari unaletewa vitu vya aina mbalimbali, unaletewa matatizo, unaletewa vitisho, unaletewa mtihani. Yani kwako usingizi imekuwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi leo nitazungumza ndoto za maiti, au ukiona maiti hizi zina bishara gani upande wako katika hali yako ya maisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Sote tunajua katika dunia tunaishi kwa muda halafu tunaondoka. Allah akasema kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kila mtu atakwenda kulipwa ujira wake siku ya kiyama. Lakini wewe uko duniani unaweza kuwaona maiti au ukaona watu waliokufa wakawa wanakujia katika ndoto. Je, wana bishara gani kwako? Unaweza kulala usiku lakini ikawa kila siku unaletewa maiti au unaona maiti. Sasa zile maiti ambazo unazoziona zina bishara gani kwako Au kuna kitu gani katika ile hali ambayo inakutokea katika ndoto yako. Kwa hiyo leo tuende katika mtu ambaye anaota maiti. Maiti gani? Maiti hizi nitazitaja, zinapokutokea katika ndoto basi ujue kuna dalili gani au kuna mambo gani ambayo wewe yanakutokea au yatakutokea, au katika maisha yako kuna kikwazo gani au kuna nini baina yako na kuota maiti biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo twende katika hili ili mradi kila mtu aweze kujua ndoto hii ina maana gani, ili aweze kujua akiota ndoto hii amtafute mfasiri, mtabibu amtafsirie, alafu baadaye kama kuna ziada, kama kuna dua, kama kuna maelekezo, kama kuna inzari, kwa maana achukue tahadhari, kama kuna neema basi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nisikilize vizuri, aina za maiti ambao unaota au ndoto za maiti zina maana gani katika uhai wako wa maisha. Anasema Ibn Sirin, yadullu ala al-akhirah liannaha ruqabiha walbaa yamdhi biman wasalla ilaiha. Mtu yoyote anayeota usiku maiti zinamjia, yadullu ala al-akhirah, jambo la kwanza anakumbushwa katika uhai wake kwamba kuna akhira. Yani mtu akiota maiti anakumbushwa kwanza kuna akhira, liannaha ruqubatin wa ilaiha yamdhi biman wasalla ilaiha. Analetewa mambo ya akhera au mambo ya maiti au mambo ya vifo, anakumbushwa, anapewa ukumbusho kwamba duniani utaishi, lakini hili utalipata, na ndio maana linamjia usingizini. Wa hiya ma'basun min wasala ilaiha. Kwa hiyo mtu anapoletewa hiyo ndoto, rubbama dalla ala dari rabti wansaka bihi ala walibada watakhilu fi dunya walbaqai. Anaweza mtu akaletewa maiti katika usingizi, zile maiti zikaja kuwa aiza zinacheka na yeye, au anazungumza nao, au wanamfukuza wale maiti, au zile maiti zinakuja katika njia za aina mbalimbali. Kwa hiyo yeye akaona ni vitu visivyokuwa vya kawaida kama yeye binadamu, kwamba kwa nini amelala ameona maiti inacheka na yeye, amemwona ndugu yake amekufa, amekuja anazungumza na yeye, ameona kundi la watu wameenda kumzika mtu, lakini yule aliyemzika anamjua. Anasema hapa walmauidhatun, haya ni indhari, haya ni mawaidha, lianna ahlaha min tarabihim ani nnasi ibra, kwa sababu mtu anapoota maiti anapewa ibra, lakini wa ajsamahum almahrurata fil musraqa, lakini ajue hizi maiti ambazo zinazokuja ndani ya ndoto sio zote zitakazokuja kwa wema. Kuna wakati mwingine huletewa na washirikina almusraqatin, wale watu wabaya ambao wanataka labda wamtoe kafara, wanataka labda wamtie uchawini, wanataka labda kuna majini ambao wamekuja katika mwili wake, kwa hiyo kuna majini maiti mle, kwa hiyo watakuwa wanamuonesha vile mambo ya vifo vifo au mambo ya maiti maiti, ili mradi kwamba aweze kuona katika ile hali ambayo anayo. Wasukuni fi dari qaumin dallat ala almaut liannaha daruhu, na ndio maana wanamuotesha maiti au wanaziona maiti kwa sababu wanataka wampeleke daruhu katika ile nyumba. Wakati mwingine unaweza kuona maiti lakini ikafika siku tatu siku nne ukapata ajali hafla ukaweza kuondoka duniani. Pengine kumbe ile dari, ile nyumba walishaiandaa tayari kwamba wewe wanatakiwa wakutoe katika njia ya kishirikina au njia ya kichawi. Waruddat alayhi fiha mauta wal mauta fi ta'wili, na tafsiri ya mauti au kuota maiti au kuona maiti katika ndoto, anasema at-ta'wili fasadun wa qunudhu dhaibun wa duhuri al-humuri alladhi fasara al-kasrati al-mutraba, kwamba mtu anayeota maiti ajue fasalun wa musdatin wa udbata, kwamba mtu kama huyo basi amechukuliwa katika mazingira ambayo si ya kawaida. Yani kuna mazingira ambayo amechukuliwa si ya kawaida. Aisa anaweza kwa satarun wa mutrabin wa mahdhuri wal a'mali al-mu'lika, kwamba amechukuliwa katika njia za kuweza kuangamizwa. Yani mtu ambaye anaona maiti ajue kila siku akiwa anaota maiti zinamjia za watu wa vijiji, watu wa kata, watu wa mkoa, watu wa nyumbani kwake, labda pengine yuko nchi mbalimbali, pengine yuko Marekani, yuko Australia, yuko Canada, yuko Yemen, yuko wapi, anaona maiti tu zinamjia ndani ya usingizi wake. Basi asema mtu kama huyu wa huwa bil a'mali almuhlika, kuna jambo baya ambalo linataka liweze kumwangamiza katika uhai wake wa maisha, lakini jambo lile linaandaliwa na watu ambao watu hawa walfasadu quduri ala alhabbi Walafilina alladhina yasilluna wala yadhkuruna Allaha ta'ala illa yarfa'uhum lahum a'mal. Hawa ni watu ambao hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanafanya mambo yao kutumia a'mali. A'mali ni ule uchawi ambao wanaotengeneza katika maisha yao, ili mradi wewe kukuletea ndani ya ndoto ndo ukaanza kuona zile maiti. Wametamkwa hapa la yadhkuruna Allah, hawamtaji Mwenyezi Mungu. Ina maana wanafanya vitu ili mradi kwamba wewe utishike. Wangapi katika ndoto leo wakilala wakifumba jicho tu wanaona watu waliokufa, wanaona makaburini, wanaona maiti, wanaona sanda. Na yote haya yanatokea kwa sababu al-a'mali al-mu'lika, kwamba hawa tayari walishafanyiwa au watafanyiwa vitendo vibaya, al-a'mali al-mu'lika, vitendo vibaya vya kuangamia, walfasadu, na wamefanyiwa ufisadi. Unajua ufisadi wa ndoto hizi za kuota maiti unakuja wapi? Mtu yoyote ambaye anaota ndoto ya maiti mara nyingi sana anapata matatizo ya kimwili, kiafya, yani afya yake inakuwa ina mgogoro. Anaweza kuhisi joto sana katika mwili, anaweza kuwa na kizunguzungu, akiamka asubuhi mwili unachoka, usiku akilala anakuwa anaogopa, kwa sababu unajua jambo la kuona maiti ndani ya ndoto kila siku inakuwa ni mtihani, kwa sababu si jambo la kawaida, lakini yeye anaona zile maiti ambazo zinamjia katika uhai wake. Wala tarfa lahum a'malim, hawa ni watu ambao wanajaribu kuharibu maisha yake. Sawa, jabi'atu fil manami wa kana maridhan fil yaqadha sara ilaiha. Na mara nyingi sana mtu ambaye anaota maiti yaqadhatin sara alaiha, anapoamka asubuhi katika hali ya kimaisha anakuwa laisa bihi matin wala alaysa simman ila kana bani fiha baina, kwamba haoni, hana raha ya kuishi. Mara nyingi anakuwa anatamani bora afe, anatamani bora apate madhara na yeye aende, kwa sababu amechoka kuangalia watu waliokufa katika zile ndoto zake. Taliban, anapata tabu sana ila alazimati madahil li ahli alkhairi, kwa sababu yeye anategemea kwamba wale aliowaona katika ndoto labda wangekuwa watu wa kheri. Kwa mfano labda angemuona Mtume Muhammad, angewaona maswahaba, angeona labda yuko Maka, angeona labda anaswala. Lakini yeye kwa nini anaota kitu ambacho kilishaondoka duniani? Kwa nini analetewa maiti? Anaona watu waliokufa, anaona watu wamefariki miaka mingi, watu wa familia yake. Kwa nini analetewa hivyo? Alaihi intifaha bima yarahu, wale wote anawaona, au yasma'uhu, au anawasikia. Maanake wakati mwingine sauti za maiti, lakini anayejua kwamba sauti hii ya ndugu yangu alishafariki, au sauti hii ya mama yangu ameshafariki, au sauti hii ya mtu wangu wa karibu ameshafariki, lakini mbona inanita? Yasma'u, anaisikia ile sauti inamwita katika njia mbalimbali. Au kana hina dukhuli swaiban au mashsuqin su'a ala ahli sharri wal fawqi, au anaweza kuona hasa amelala usiku kafumba macho hivi, anaona maiti ile iliyokufa inaingia katika chumba chake au inaingia katika nyumba yake, inakuja kukaa pale alipokaa yeye, anazungumza nayo, yani ile maiti inasema na yeye, anazungumza na maiti. Subhanallah, haya anayozungumza ndio yanatokea sana, watu wanayaona, anazungumza na ile maiti. Sawa, eh? Dukhuli swaiban, ameingia katika nyumba hiyo. Wa in kana dukhuli swaiban au mashaka sui bil kalami, anazungumza naye. Ahli alfusuqi walquburi ma shaa ma'a almauta, anaona yeye anasema na yule maiti au zile maiti ndani ya ndoto. Amelala usingizini, anaona anasema na maiti. Subhanallah, yani wewe unaposema na maiti kila siku ndani ya usingizi, subhanallah, ili ni tatizo kubwa sana katika uhai wa maisha yako. Wala usio ukajaribu kusema mimi labda naye wananijia kwa sababu ya baraka. Wa baraka wanajulikana na wa khairi, ndio maana akasema shairi wa ahlu sharri wanajulikana, wal fusuq wanajulikana, mafasiki wa fasiku dini wa yuhattarahum animahum alayhi. Kuna katika hizi maiti wamegawika makundi matatu. Kuna maiti za kheri zikija, kwa mfano mtu kajiwa na mtume, man raa fil manami faqad raani, mtume anasema atakayeniona usingizini ameniona kweli. Kwa hiyo hawezi kukujia mtume ukasema sio mtume kweli. Mtume anasema atakayeniona mimi usingizini kanijia kweli, fa inna shaitani, shaitani la yatamathalu bi, hawezi kujifananisha na mimi. Unaweza kumuona mtume, sahaba na watu mbalimbali, lakini hawa fusuqul quburi, hawa mafasiki ambao wanakuletea makaburi na hawa maiti, wao wamekusudia nini? Wayukhatalabahum, wamekusudia uzungumze na maiti. Man la taamara, wa kuamrisha kitu, waqama bihaqin wa shahadu bisidqin, na yale wanayozungumza maiti kwamba uyashuhudie, kwamba wanaweza kukwambia maneno na wewe ukayachukulia kweli. Unaweza kulala usiku ukaona maiti imekuja imekwambia, bwana wewe, mimi nimefariki lakini sijafariki, kuna mtu fulani amenitoa kafara, kwa hiyo unatakiwa kunifanyia hivi, kunifanyia hivi. Na maana wasidiki, kuna vitu anatakiwa uwe makini Sana katika ndoto zako kwamba unapoona zile maiti zinakujia katika hali mbalimbali. Wa amara bil ma'rufi, kuna maiti nyingine zinaweza kukujia zikakuamrisha mambo mema, toa sadaka, fanya hivi fanya hivi, inategemea. Kuna wala taqulu liman yuktalu fi sabilillahi amwatun, wala usiwaite wale waliokufa katika njia ya Allah wamefariki, bal ahyaun, bali wao hai, inda rabbihim yurzakuna. Kuna aya inasema mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Kwa unaweza mtu akajiwa na maiti la baba yake, mama yake akamwambia bana jenga msikiti hivi na hivi na hivi. Zile ni arru'yatu sadiqa, ndoto zile za kuwa za kweli, lakini zinahitaji vile vile mfasiri. Ndio maana nasema lazima upate mfasiri kwanza, sababu mfasiri anajua rumudhi saa, kuivuta ile ndoto, wa rumuzi alwaqti, wakati wake, walibishara ina bishara gani, wanaqlu walmujadha, aijue nakli yake nini na ina maana gani. Sio ndoto yote unayoota katika ndoto kwamba ina maana ile ile uliyoambiwa. Kwa hiyo zinakuja bil ma'rufi, ndoto njema, lakini wayudkhilu ahla sharri, na kuna ndoto ambazo wanakuja nazo hizi za maiti zinakuwa za shari. Wa man raa almauta, na anayeona maiti sawa, wathabatu ala quburihim au raja'u ila darihim, maiti ile imefufuka, imepasua kaburi. Unapolala usiku ukiona maiti imepasua kaburi, halafu ikatoka katika kaburi ikaja katika nyumba yenu, angalia vizuri, ndio tunakwambia leo hii mada inatisha sana. Anasema shekhe, waman raa almauta wathabatu fi quburihim au raja'u ila durihim majhulatan ghaira ma'rufina. Elewa hapa vizuri, umeota usiku kaburi limepasuka, aidha la ndugu yako, la mtu wako, la mtaani, limepasuka lile kaburi, akatoka yule maiti ndani ya ndoto umelala, akaja ila darihim, akaja katika maeneo yenu au akaja katika nyumba yenu. Wa mahjulun ghairi ma'rufina, lakini nyie mkawa mnamjua kwamba yule ni mtu fulani, yule ni maiti, lakini ni dada yetu ameshafariki, lakini mbona akaja hapa? Lakini unaota sawa, hii ni ahlami, unaota, lakini ukamjua kwamba huyu ni ndugu yangu au huyu ni mtu fulani wa mtaani, lakini mbona kaja hapa huyu? Anasema shekhe, yahtaju min as-sijni wa yusallama alayhi al-madina. Basi hapo kuna kifungo, kuna kifungo unaweza ukakipata katika hali ya kidunia, yani maisha ya duniani. Kuna kifungo unaweza ukakipata katika hali isiyotarajia, yani kama kuna jambo labda lilikuwa zito au jambo la mahakama, basi unaweza kupata kifungo kutokana na ile maiti kupasua katika ile kaburi la kukuja wewe katika hali hiyo. Wa fil madinati mashruquna yuthbitu zar'i nasi, lakini maiti inapotoka katika kaburi ikaja katika ule mji zar'i nasi, watu wale watapata shida ya mavuno. Ina maana kuna mavuno katika mji ule, inaweza kuwa shida maiti unapoota imekuja katika kaburi. Minal hubbi minal ardhi, lakini ardhi vile vile itakuwa ina ukame, katika ukame wa aina mbalimbali. Wa mimma qaddamu minhu ladayhi alkhatabi ala qadri ma fi ziyarati ru'ya, lakini ile maiti kadri itakavyokuwa inakusogelea wewe muotaji, unaweza ukaiona inatembea mtaani na unaiota ile maiti, lakini ikiwa inakusogelea wewe, yani ile maiti inakuja mpaka bi khatabaki al-umuri al-aliya, inataka izungumze na wewe pale, imefufuka, lakini inataka izungumze na wewe. Anasema famassa ala ihya'un an dursu allamahu ila munazzi'u taghassara adhamahu ila ilmi bad'un wa haddasa. Yale maneno atakayokuwa anakwambia maiti, sawa, yatakuwa si maneno ya kawaida. Muradi yana muradi gani? Wa sara'in ala qadri nahwihim, kuna mtihani ambao unaweza ukakupata wewe, ahadu min ahli dhimmati, uhai wako ukaingia matatizoni, min talibi ala dhalali wal ilaji malan haram, kuna mali ambazo umezimiliki zinaweza kupotea katika njia mbalimbali. Na maana vile vile maiti inapotoka katika kaburi ikija kwako, ukiiona unazungumza nayo, mali yako inaweza ikapotea. Wabilmaqaru au adharata kasira min kana aqwa fi dalili wa adhara almawsul ila alfasadi almatlubi. Lakini jambo lingine, utazidi ufisadi katika uhai wako kwa kuletewa almatlubi almufasada, yani wale watu ambao wanakufanyia uadui, wale maadui zako wanakupiga vita, wanakutembelea mishare, wanakufanyia sihr, wanakuroga, basi watazidisha vita pindi atakapotoka maiti akaja ndani ya nyumba yako. Waman raa maitan, na mwenye kuona maiti, kad ghasha fa in nasaba tahabata fi lkhair au sharri liruyatiha khasatan in kana min ahli baitihi. Lakini unaweza kuona maiti imetoka katika maeneo yake, kaburi lake, ikaja nyumbani kwako, lakini maiti ile ukaiona labda umeizika leo au kesho, akaja maiti yule kwa huzuni sana, akawa ana kiu kubwa sana, anakuambia nipe maji, mimi mmenizika, lakini mimi, akatoa zile huzuni huzuni zile, mmenizika lakini Mimi nimeondoka duniani tu lakini nimepata matatizo, yani ghasha na kiu, ukampa maji, labda ukamsaidia yule maiti. Wewe umelala usiku lakini unamsaidia maiti, ukampa maji, ukamkaribisha kwa basi kaa hapa. Da, umezikwa wapi? Mimi nimezikwa sehemu fulani, nani na nani huko huko, yuko fulani fulani. Haya, wewe unazungumza naye lakini unamsaidia katika ile hali ya kumpa kile kiu, labda na maji, unampa maji. Lakini ukimwona ni maiti na amefungwa sanda ya maiti, sawa, unamwona sanda ya maiti alajin. Basi anasema shekhe, wa adhana almawsufu ila alfasadi almatlubi amma raa, basi ukiona hivyo fahuwa sharrun ru'yatiha khasatan inna aliman inna albayt dara fiha marid, basi ujue huyo mgonjwa au hiyo maiti imekuja au imetolewa duniani kwa kupata ugonjwa ambao si wa kawaida. Yani ukiona wewe maiti amekujia, umemshughulikia, umemsaidia, labda umempa maji, lakini ni maiti, basi ujue ameondoka duniani, lakini ameondoka na ugonjwa. Lakini ule ugonjwa aliondoka nao si ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa aidha wa kichawi au ugonjwa wa mtihani ambao si wa kawaida. Wa ila ahlaha wa innada almayiti, na maiti anapotoa sauti. Ukilala usiku ukiona ndani ya usingizi maiti imetoa sauti, sauti kali kabisa, fakana maridhan lihaqqahu, basi ujue kuna ugonjwa au kuna mtu katika nyumba yenu anaweza kuumwa tena akapata homa kali sana. Yani ukiona maiti umeiona ndani ya usingizi inatoa sauti, sauti kali kabisa, sauti ile wewe umeisikia, basi ujue katika nyumba ambayo unayoishi au sehemu ambayo unafanya kazi anaweza akaumwa mtu sana akapata maradhi aina mbalimbali. Wa kana mufidan faqad wa'adhama wa dhikruhu fiha la budda minhu liyarji amma fi qati'i salhi. Kwa hiyo mtu yoyote anayeona hizi maiti qati'i salhi, kwa kadri anavyoona zinamjia na kwa dalili nilizozitaja, anatakiwa yarji lahu tilqahu bilubudi watahiju, afanye kuna kitu kinaitwa tilqahu bilubudi, aondoshe haya madhila au akatishe ndoto hizi kwa kutumia dua maalum na kuondosha mitihani, kwa sababu baadaye itamletea madhara katika aina mbalimbali. I'mali nafsahu, atajifisidi nafsi yake. Wahalafahu baina al-amri ma fihi al-ghani, kama alikuwa labda ana uwezo wa mali anaweza kuwa mtu fakiri. Wa amma al-haqu faika naami, akawa kama labda ana mambo mazuri katika maisha yake akaweza kuondoka. Fa arahu al-maiti, kama anaona maiti, dallat alayhi al-mauta, anaweza akapata tunasema yale mauti ya ajabu ajabu, yale mauti ya alami sihria, yani mauti ya kichawi chawi yale. Yani mtu anafariki kama leo, anakaa baada ya miaka 5 miaka 6 mnakuja kumuona tena labda sokoni, au mnakuja kumuona barabarani, au anapotea katika mazingira ya utatanishi, alafu mnasema kwamba alifufuka, kumbe inakuwa ni mtihani tu amemchukua katika njia mbalimbali. Anasema hali al-awwal taqaddama fi dhikri babil amwati. Jambo la kwanza unatakiwa afungue babil amwati, mlango wa wale wanaomletea maiti usiku. Babil amwati unaitwa mlango wa wachawi. Yani wewe unaoteshwa mlango wa wachawi. Kwa nini wote mlango wa wachawi? Kwa nini uoteshe maiti na wewe uko duniani? Na maana babul amwati, mlango wa wati, wa mafigi, na ndani yake alhamil fawqa liman dalla alayhi almauti, kwamba wewe unatarajiwa au ni mtu ambaye unatarajiwa, aidha unaweza kuona jini maiti au na wafu ambao wafu hawa wapo katika njia ya mizimu au njia ya uadui, wanatarajia mambo mabaya katika maisha yako, kukuletea dhima na matatizo ambayo unayo. Wa fil arusi nikaha wa duhuli baiti min kulla, kama una harusi, kama una ndoto za kuolewa, ndoto za kuzaa, ndoto za kufanya harusi, ndoto za atisalu la kujikosa, atisalu albaidhi, kwamba unataka kujisafisha katika maisha yako, labda uwe na cheo, uwe na mali, uwe na kazi nzuri. Anasema yote haya yazuruhu ihwatiki min asfara, yote yanaweza kuzuilika, kwamba hayawezi kukaa sawa ya mambo, kwa sababu unaota ndoto za maiti. Angalia ndoto za maiti zilivyokuwa zimekamata maisha, huwezi kufanikiwa katika maya. Wa ikhtilafi dhalika, na kuna ikhtilafu mkubwa katika ndoto. Min maaishatan sanaan baina Ibn Sirin kabba habba ilayhi, amesema Ibn Sirin, katika maisha yako utapata dhiki kwa sababu tayari umekuwa ni mtu wa kuota wafu. Waman mata walam yudriku alayhi batil amwati, na mtu anapokufa hawezi kukujia wewe sana kila siku au akakujia watu kila siku, labda kwa siku kwa mwaka mara moja au mara mbili kikawaida, tayari wewe ni mgonjwa. Au shay'in minha tara alhayy yaghfaru nafsahu, au unaweza kuona mtu usiku maiti imekuja halafu imevaa nguo zile za maiti, zile nguo nasema nguo sanda, lakini ile sanda ikawa tayari inatoa harufu, yani inatoa harufu tayari kwamba kashaanza kuoza, na wewe peke yako ndo unasikia ile harufu ya yule maiti. Yani wewe umelala usiku, lakini unaona kwamba tayari kaja maiti, lakini maiti inatoa harufu sana, Au halifan kana tula hayatihi alai, kwamba maiti ile imezikwa kipindi kirefu, lakini kakujia wewe, lakini kakujia na harufu kali. Yani umeota amekujia na harufu kali, asema ruyatiha, hii ndoto yako, fil manami min alhaqain wa hawfu alamin, lazima ikutie hofu ala alhuquqi warrajai arruju ila alhadi ba'da aldalali warru'ya hanaibun ahla shirki. Anasema hii hanaibun ahla shirki, ukiona maiti imekujia alafu inanuka, ahla shirki ghanaim, kwamba hawa ni wale watu wa usiku. Nikisema watu wa usiku, wale kikundi cha watu wa usiku walikuletea wanasema kama mzimu, lakini mzimu waliokuletea ni mzimu wa ahla dhamair, kwamba ni mzimu wa mauti, yani ni mizimu ile, ni mishetani ile, lakini majini wafu tunawaita wale majini wa makaburini, wamekuletea ahla shirki. Wa aufin wa shakka fi ru'atiha yadullu ala amkani walwuhush walmaqabir, na wanakutia hofu ile kwa sababu tayari walishatengeneza walwuhush, wametengeneza kiza, walmaqabir, kiza cha kaburi. Na maana ukiona wewe maiti imekuja ndani ya ndoto lakini ina harufu, basi ujue kwamba wewe wanakuandalia alwuhushu, kiza. Na kiza hichi hakimaanishi kwamba kiza cha kaburi, sababu anayeua ni Allah, lakini wanatengeneza kiza cha maisha yako. Yaani mtu mwenye kuota maiti anatengenezwa kiza cha maisha yake na kuwa ni mtu ambaye ushuki waljanaib fil manami au jabasin au dhikin au qarbin au ajalla almar'a, atapata dhiki ya mali, dhiki ya ndoa, dhiki ya biashara, au qarbatin lilfuqarai fil manami bil ishara, atafukarika ndani ya ndoto kwa bishara hizi za maiti hii. Kuna maiti ile inanuka na kuja katika usingizi, basi atafuaika katika bishara hii. Au rafa alkana yadullu ala alului waraf'ati walkhuzuri ila alaqdari waljaa. Lakini kule kwamba anaota, lakini yeye kila akiota anamka asubuhi wala hawazi, anaona kitu cha kawaida tu, basi alaqdariha, kwamba kadri siku zinavyokwenda ndo anazidi kumalizika, kurudi katika uhai uliokuwa si wa kawaida na kupata madhila makubwa, ambayo madhila ya mtihani, madhila ya shirki, madhila ya waduu wa aina mbalimbali. Lakini huwa fil manami. Lakini mtu mwingine idha kana yara almalaqu wasaadati fil quburihi liannahu ta'abin wa malaka sa'bin wal kalba farabin wa dhaka adamin wa adhmatan wa tula wa kasrataha wa ulumiha ila saada. Anaweza mtu usingizini akahisi kuna maiti imekuja inamuomba msaada. Msaada gani? Msaada ule kwamba anasema, analalamika maiti kwamba mimi mmeniacha, sawa, mmenitupa, enyi ndugu zangu mmenitupa, hamunishughulikii. Utajiuliza tukushughulikie vipi na wakati wewe ushafariki, mmeniacha ndugu zangu. Anasema shekhe hapa, walmuluki liannahum yaskuna tamassaqu ila al-a'dai, kwamba hapo kuna maadui walimpoteza huyu. Sasa nyinyi mnakumbusha ile mradi mfanye kitu, kama kuna dua, kama kuna mambo mfanye, kwa sababu tayari akiwatokea vile kama ni bishara kwamba yeye katolewa, lakini na nyinyi mujiandae katika hali yoyote, mnaweza mkatolewa kafara katika njia ile. Kwa hiyo yeye analalamika kukupa maoni wewe, ina maana wewe uliyemuotea maoni yako lazima ufanye min a'mali al-ardhi wa shiddati yuhliku biha, kwa shida aliyoangamia yeye, kwamba analalamika kama akaangamia, isije ikakupateni nyinyi kama familia, isije ikakupata wewe kama familia, mfanye kitu. Yani hapa mfanye kitu, mdhibiti kitu na mfanye kitu. Mmenielewa vizuri? Mfanye kitu kwa ajili ya huyu ndugu yenu aliyehoja katika ndoto, mfanye kitu ili mradi mdhibiti kitu, yasijakatokea mambo yakawakusanya watu. Nadhani nimezungumza Kiswahili cha haraka haraka, yakawakusanya watu mkalia, ikawa kila mwaka anakwenda mtu na mnamuona yule ambaye mmemtoa au yule ambaye katolewa, anakuja mwaka mwingine yani kila mwaka nyinyi mnaona hali ambazo si za hali. Kwa ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nimezungumza kiufupi tu kwa mtu ambaye ataona hawa maiti hizi, basi insha Allah anitafute katika namba ya WhatsApp tuweze kujua katika hali ya maisha tunafanyaje kumsaidia yule ambaye anaota majini, anaota wafu, anaota mizimu waliokufa, anaota ndugu zake, bibi zake, babu zake, watu wa nyumbani, na pengine yuko nchi za mbali, lakini usiku yeye kazi yake ni kuona maiti tu au kukosha maiti. Kwa nyingine anasema asaqitu ala makani ahli alwidhaya rajul ala qalbi nafi'i wa asrariha min makani alghali, kwamba mtu anaona anakosha maiti, anafunga maiti, yeye anakosha maiti, au yuko makaburini tu kalala usiku anakosha maiti, au yuko makaburini. Mtu kama huyu ndo mbaya kabisa.
Naliha, atapata matatizo makubwa. Wayumkinu ala dahabi, ataingia katika madhila ambayo katika maisha yatakuwa laisa najau, hapati faida katika lile ambalo amelijaa katika maisha, na ataanguka kiuchumi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo inshallah tuje katika wingi katika namba yangu ya WhatsApp tuweze kuzungumza. Unaambie shekhe, mimi naota maiti, lakini maiti nayoota mimi ni kadhaa kadhaa kadhaa. Je, ina tafsiri gani? Tunaweza tufanye nini? Unanishauri nini? Mimi nakushauri ikiwa familia umeotea watu, nitakwambia kwa familia hiyo umeotea hivyo, basi tafsiri yake maiti hiyo tafsiri yake hivi, au hiyo bishara yake hii bishara, kwa sababu sisi ni watu wa bishara. Kwa hiyo na hizi bishara uzifanye ili mradi usije ukapata matatizo kama haya, kuingia mitihani ya kichawi na mitihani ya majini na mitihani ya mizimu, kwa sababu tayari zile maiti unazoletewa zinaleta bishara iliyokuwa sio. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu. Unapanda gari mpaka Mbagala, Mbagala unachukua gari mpaka hapa Kisemvule. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale watu ambao wako nje ya nchi, namba yangu ya WhatsApp inapita, lakini tusisahau michango inaendelea kwa sababu ya tatizo ambalo tumelipata. Wa alaina barakallahu fikum.